Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Novemba 2018, benki ya NMB nchini imetumia jumla ya shilingi milioni 900 kati ya shilingi bilioni 1 iliyojiwekea kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya wananchi kwa kuunga mkono juhudi za serikali na kupunguza changamoto zinazoikabili sekta za elimu na afya. Hayo yamebainishwa Novemba 27 mwaka 2018 na meneja uhusiano wa NMB kanda ya Mashariki Anneth Kwayu wakati akikabidhi msaada wa viti na madawati 96 vilivyogharimu shilingi milioni 10 kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpter Mshama vitakavyotumika kwa wanafunzi wa shule za sekondari Mihande na Dossa Azizi zilizopo Mlandizi mkoani Pwani.
Tumeamua kushirikiana na serikali kwa kuchangia meza na viti 96 ambavyo ni imara, vimewekewa chuma kwa ajili ya kuzuia kuharibika haraka kwa ajili ya shule hizi mbili za sekondari, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10. Kwa mwaka 2018 NMB ilitenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya wananchi kwenye sekta tajwa hapo juu, ambazo mpaka sasa zaidi ya milioni 900 zimekwisha kutumika kwa kusaidia jamii ya Watanzania bara na visiwani. Kiasi hiki kimetufanya kuwa benki inayoongoza kuchangia maendeleo kuliko benki nyingine yoyote nchini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpter Mshama amesema kuwa ili kuwawezesha wanafunzi wa sasa kufaidi matunda yatakayotokana na uchumi wa viwanda katika kipindi kijacho, kuna ulazima wa kuweka miundombinu rafiki ya kujifunza masomo mbalimbali.
Na tukiwa na watoto ambao hawana elimu ya kutosha, na hivi viwanda tunavyovijenga sio vya leo tu, tunategemea watakao viendesha zaidi na kuvifanikisha. Maana kwa kizazi hiki tunaweka misingi, lakini watakaovuna matunda ni nyinyi. Na kama mtavuna matunda kama hamna elimu ya kutosha au iliyosimamiwa vizuri, viwanda haviwezi kuendelea.
Mkuu wa shule ya sekondari Dossa Azizi Joel Iringo amesema kuwa elimu bora ni msingi wa maisha ya kila Mtanzania, hivyo ni vyema mazingira ya kutolea elimu yakaboreshwa ili kupata wasomi wengi watakaoifikisha Tanzania kwenye uchumi wa viwanda.
Elimu bora ni msingi wa maisha ya kila Mtanzania. Tuboreshe mazingira ya kutolea elimu kwa kuondoa changamoto zilizopo ili hatimaye kufikia malengo ya kuwa na wasomi wengi watakaofikisha Tanzania katika uchumi wa kati na viwanda.
Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao baada ya msaada huo, Abdul Kondo na Abdul Hamza wameshukuru uongozi wa NMB kwa kuwakumbuka, huku akiomba taasisi zingine kuiga mfano huo.
Mimi naomba serikali wawe wanawaelekeza watu ambao wanaoendesha hivi viwanda wawe kuwa wanatusaidia katika kutusaidia viti, kutugea viti na meza katika hizi shule zetu, kwa sababu wanafunzi tukiwa tunakaa katika viti viwili viwili tutakuwa tunabanana na tutakuwa hatusomi vizuri. Kwa hiyo tunaomba watuwezeshe kutuletea viti na meza katika hizi shule zetu.
Kwa shukrani zangu ninazotoa kwa NMB, asante sana kwa kutujali NMB kwa kutuletea madawati, viti vya kukalia, nashukuru sana. Nguo zangu ndo hizo.